بالسيف لما عز عزاها، دعانا إلى الإسلام وجنبنا عبادة الأصنام، وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، ها هو شهر رمضان قد انقضى، وها هي أيامه ولياليه قد أزفت على الرحيل. انقضى شهر الصيام والقيام، انتهى شهر الرحمة والمغفرة والعتق من النيران، انقضى بعد أن هبت على القلوب نفحة من نفحات نسيم القرب من الله عز وجل، ووصلت البشارة للمنقطعين بالوصل، وللمذنبين بالعفو، وللمستوجبين النار بالعتق. لما سلسل الشياطين في شهر رمضان، فخمدت نيران الشهوات بالصيام. إن وداع هذا الشهر ليهيج في النفس الأحزان، فكيف يفارق الحبيب محبوبه الذي يخشى أن يكون آخر العهد به؟ وهل نودعه بما يظهره بعضنا من فتور همة وخمول عزيمة، أم نودعه بما كان يودعه أولو الألباب من عباد الله؟ والصفوة من خلقه سلف هذه الأمة وخيارها، أولئك الذين جمعوا بين الاجتهاد في إتمام العمل وإتقانه، وبين الاهتمام بقبوله بعد ذلك والخوف من رده. Enyi waja wa Allah, huu mwezi wa Ramadhan umeshaanza kutuaga na ni masiku machache yamebakia Ramadhani kumalizika. Kwa wale waliotangulia kufunga ni siku mbili, ama kwa wale waliochelewa kufunga ni siku tatu. Ni siku ambao kwamba hisabu zake hazifiki vidole vya viganja. Hii Ramadhan inaondoka, masiku yake mazuri yanatuaga. Ramadhani mwezi wa kufunga unamalizika, mwezi wa kusimama na kumwomba Allah unakwisha, mwezi wa rahma unamalizika, mwezi wa maghfira unamalizika, mwezi wa kuachwa watu huru na moto wa jahannam unamalizika. Imemalizika mwezi huu baada ya kumimina katika nyoyo rahma na kuwafanya waliokuwa mbali na Allah kuwa karibu, na kuwapatia bishara waliokuwa wana muamala mzuri na Allah kuwa na muamala mzuri. Hii Ramadhan imekuja ikamfanya yoyote ambao kwamba alikuwa muovu kubadilika na kuwa mwema. Je, ni vipi tutauaga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Je, tutauaga mwezi huu Kwa kukoma na kuacha kuendelea kumtii Allah? Je, kumalizika kwa Ramadhan ndo alama ya kuonesha Allah amesha expire, hafai kuabudiwa tena? Je, kumalizika kwa Ramadhan ndo alama ya kuonesha Allah ame rejected, hafai kutiiwa tena? La, ni vipi tutauaga mwezi huu? Je, tutauaga kama wema waliotutangulia masahaba vile walivyokuwa wakiuaga, ama sisi tutauaga kwa njia zetu sisi wenyewe? Fahamuni ya kuwa sisi wengi wetu hatujaipokea Ramadhan kama wao walivyokuwa wanaupokea, bali sisi tunaupokea Ramadhan kwa mfungo, yani twajivinjari mara ya mwisho mwisho, kwa sababu Ramadhani ikiingia watu wataona haya kufanya yale waliokuwa wakiyafanya. Na Ramadhani tukiwa ndani yake hatutekelezi ibada kama vile wao masahaba na watu wema walivyokuwa wanatekeleza. Basi Waislamu, ikiwa tumeshindwa na hayo mawili, pia kuuaga mwezi huu kwa njia nzuri tutashindwa? La, tujitahidini. Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an, siku zote tukiswali swala tano tunasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze barabara iliyonyoka, barabara ya wale ambao kwamba umeshawaneemesha. Allah tabaraka wa taala ameshawaneemesha wale kwa yale walioyafanya, na ili sisi tuneemeshwe kama wao, tufanye bidii tuyafanye yale walioyafanya wao. Lakini tukienda kinyume na yale walioyafanya wao, neema tutaipata, kwa kuwa wao walifanya ndo wakaneemeshwa, na sisi tukitaka kuneemeshwa kama wao tufanye walioyafanya wao ili tuipate neema zaidi. Hao walikusanya baina ya kujitahidi kutenda amali na kuifanya vizuri, na wakawa na mazingatio zaidi kujiuliza, je, walichokifanya kimekubaliwa? Na ikawa wamemiminikiwa katika nyoyo zao uoga, je, amali yao imekubaliwa ama haijakubaliwa? Ningependa khutba ya leo, ndugu Waislamu, tuongeleni namna gani idi ya hawa watu ilikuwa na namna gani idi yetu iko, ili tujiulize, je, sisi yale tunayoyafanya siku ya Idi ni ishara ya kuonesha Ramadhani yetu imekubaliwa ama ni ishara ya kuonesha kuna lengine isipokuwa tumefunga njaa? Ndugu Waislamu, wallahi Allah ameshasema katika Qur'an, wa inna lakum fil an'ami la'ibra, hakika nyinyi kwa wanyama muko na mazingatio. Na napendelea muelewe mfano nitakaoutoa. Ikiwa kuku, ikiwa punda, kwa muda wa wiki mbili anachozoeshwa anakizoea na anaendelea kukifanya. Kwa nini sisi kwa muda wa siku 30 twashindwa kuyazoea yale tuliyokuwa tukiyafanya? Punda atatolewa nyumbani, abandikwe geleni za maji, apelekwe kisimani. Baada ya wiki mbili itakuwa yabandikwa tu geleni, yuenda mwenyewe kisimani na maji ya kijazo yarudisha yeye mwenyewe nyumbani bila ya kupatikana yoyote atakayemuongoza. Huyu ni punda. Na sisi binadamu Allah ametukirimu, ametupatia akili, na atikrar yuallimu alhimar, kukaririwa zaidi jambo inamfundisha punda. Kwa nini sisi binadamu tusipate funzo zaidi ya huyu punda? Twafunga siku 30, twaswali swala tano siku 30, twaamka usiku baadhi yetu siku 30, wengi wetu 10 la mwisho. Twafanya yote mazuri katika siku 30 hizi. Lakini je, baada ya Ramadhani tumeshazoea kile ambacho kwamba tulikuwa tukikifanya ndani ya Ramadhani? La, hatujakizoea, bali tunaona Ramadhani ikiisha ndo mwezi wa kuabudiwa Allah umeisha, na hafai tena kuabudiwa Allah, tungojee Ramadhani ijayo. Je, utaipata Ramadhani inayokuja? Ni wangapi tuliowazika kabla Ramadhani? Tumewazika baada ya kuanza Ramadhani, tuliwazika baada ya 10 la kwanza na 10 la pili tumewazika, na hadi saa hii tunaendelea kuzika, na hatujui mimi na wewe ni nani atakayemaliza Ramadhani na ni nani atakayezikwa na mwingine. Ndugu Waislamu, tuchukulie Ramadhani hii ndio ya mwisho kabisa tutakaoipata katika maisha yetu. Je, tutabadilika kiasi gani? Je, tunagojea lini ndo sisi tubadilike? Mbona Idi zetu ni siku ya furaha, Siku tuliotoka kumtii Allah tabaraka wa taala, twabakia tukisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Je, twafahamu haya tunayoyasema au sisi twasema kama kasuku anavyosema tu? Ukisema Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, je, ni kwa ulimi wako ama ni mkubwa ndani ya moyo wako? Mungu ni mkubwa kwa matendo yako ama ni mkubwa kwa matamshi yako? Utakuwaje mtu aseme Allahu akbar hapo hapo yuko na date na girlfriend wake? Itakuwaje mtu aseme Allahu akbar hapo hapo ashapeana oda ya alele na giza na kangeta, ameshapeana kwa Mmeru yongojea akashambue? Allahu akbar maana yake ni nini? Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli, waumini wale ambao kwamba wamefaradhishiwa wafunge, waumini wale ambao kwamba Allah amewaambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hao waumini ni wale ambao kwamba anapotajwa Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa wanampenda zaidi, na yoyote unayempenda utaogopa kumkasirisha na kumuudhi na kumkwaza. Je, sisi tumpenda Allah? Mbona tunakuwa na ujasiri wa kumuudhi, kumkwaza, kumkera, kumghadhibisha? Hatujali tunayoyafanya? La, ni lazima tuseme tosha, tubadilike saa hizi. Vile tulivyokuwa wazuri, tumwombee Allah tupatie thabat, tuendelee kuwa hivyo hivyo na tuzidishie zaidi. Waman thabata nabata, na yoyote atakayekuwa ni mwenye kudumu katika jambo, bila shaka atakuwa ni mwenye kutoa mazao mazuri katika jambo hilo. Ndugu Waislamu, Idi ya watu wema ilikuwa vipi na Idi yetu iko vipi? Wallahi ni msiba mkubwa na ni jambo la hatari kubwa sana pindi tutakapofahamu kwamba hatuwezi furahika mpaka pale tutakapomkasirisha Mola wetu. Wengi wakiona siku ya Idi, hii siku ya Idi, wanawake watavaa skin tight, wengine watavaa see me through, wengine watavaa please call me. Haya ni majina sisi tuliyowapatia, wao wenyewe wameyapatia kwa sababu wanajua ni athari gani inayopatikana baada ya kuvaa nguo inayoitwa please call me, tafadhali nipigie. Sisi tunaona siku ya kufurahika ni hivi ndio tutafurahika. Lazima Mola wetu tumghadhibishe ndio sisi furaha yetu ikolee. Hii ni jambo la hatari sana. Leo ni siku ya Idi, mtu ataacha kuswali kwa sababu siku ya Idi. Masikitiko makubwa, mtu atawania safu ya kwanza kiwanjani kuswali salatul Eid, lakini mtu huyo huyo alikosa kuswali salatul Fajr. Sisemi msikitini, hata nyumbani pia hajaswali. Tuelekea wapi Sheikh? Wallahi tuko hatarini. Hebu tuangalie Idi za hawa zikoje na Idi yetu sisi ikoje. Anasema Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, maneno yake mazuri nimependa kuanza nao. Ibadallah, inna shahra ramadhana qad azama ala ar-rahil. Enyi waja wa Allah, mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaazimia kuondoka. Walam yabqa minhu illa alqalil, na haijabakia isipokuwa ni masiku machache. Kweli Allah amesema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika. Ilipokuwa ikianza, wale ambao kwamba walikuwa wakila sana, ilikuwa wakijiuliza lini Ramadhani itamalizika, ni ndefu sana hii. Kuna watu aina mbili, kuna watu wanafurahika ni siku tatu ama mbili zimebaki, yaondoka siku za mateso na njaa na kiu, twamaliza. Saa hii tutaanza kula vizuri mara tatu kwa siku. Na kuna watu wanahuzunika, mwezi wa rahma na maghfira na itq minan nar unaondoka, wanahuzunika, wajui wamefaulu kupata hayo ama wamefeli hawajapata hayo. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu mri'in adraka ramadana fakharaja wa lam yughfar lah. Ameangamia mtu ambaye kwamba ameipata Ramadhani na imetoka na hajasamehewa. Na msiba mkubwa, dua hii ameiomba Jibril. Dua aliomba Jibril, Waislamu watarajia dua hiyo itakataliwa? Na msiba mkubwa tena zaidi, kupigilia msumari kwa kidonda, aliyeitikia amin katika dua hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora hata kumshinda Jibril alayhi salatu wassalam. Amesema amin. Kwa nini dua hiyo isikubaliwe? Na kwa nini Ramadhani imalizike bila sisi kusamehewa?
Kwa nini Ramadhani imalizike bila sisi kuhifadhiwa na kukingwa na moto wa Jahannam? Kwa nini Ramadhani imalizike bila sisi kupata maghfira? Kwa nini? Wakati pepo imefunguliwa, moto imefungwa, shetani imefungwa, Mtume asema saumu junna, Mtume asema man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kisha Ramadhani yaondoka, hatujapata haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bihi bainahu wa baina an-nari 70 kharifa. Sikieni hii hadithi vizuri. Yoyote atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kupitia saumu aliyofunga kwa ajili ya Allah, Allah atamweka mbali yeye na moto umbali wa mwendo wa miaka 70. Siku moja wawekwa mbali na moto sawasawa na masafa ya mwendo wa miaka 70. Hiyo ni siku moja. Piga umefunga siku 30. Siku 30 kwa umefunga fi sabilillah na saumu yako imekubaliwa, masafa ya wewe kuketi mbali na moto ni miaka 70 mara 30, itakuwa ni sawasawa na shilingi na miaka 2100. Miaka 2100 wewe uko mbali sana na moto, na bila shaka ukiwa mbali zaidi na moto utakuwa karibu zaidi na pepo. Ndio ukaona mlango ya pepo miongoni mwao imewekwa mlango unaitwa Rayyan, mlango ambao kwamba ni ya wenye kufunga. Sasa hawa watu wema, asema Ibn al-Jawzi, faman minkum ahsana fihi fa alayhi tamam, yoyote ambao kwamba amefanya mazuri katika mwezi huu basi akamilishe. Waman farrata falyakhtimu bilhusna walamalu bilkhitam, yoyote atakayekuwa amefanya mazuri falyakhtimuhu bilhusna walamalu bilkhitam, kamilisha kwa mazuri na amali nzuri inajulikana mwisho wake. Tujitahidini, saa hizi siku za mwisho mwisho ni chache sana. Waonaje wewe umeajiriwa utalipwa mshahara mzuri, lakini waambiwa ufanye kazi asubuhi na jioni, utaacha kufanya? Utafanya kwa bidii, hulali usiku, hulali mchana, itakuwa kila wakati kuna kigebe cha kahawa. Mbona wala wenye kahawa sana wapenda? Sipendi, lakini nikinywa huo usingizi nakosa. Kwa nini usingizi ukose? Kwa sababu wataka ufanye usiku na mchana, mshahara uwe mzito, bahasha iwe nono. Hii ni kwa malipo ya binadamu tu. Je, kwa malipo ya Allah tabaraka wa taala tuna haja ama tuko na haja zaidi? Anaendelea kusema Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, wastawdi'uhu amalan salihan yashhadu lakum bihi 'inda al-malik al-allam, na wacheni amali mzuri ya kuaga nao mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili mwezi huu uweze kutoka ushuhuda kwa yale mazuri tuliyokuwa tukiyafanya. Amesema mwingine katika maulama, baadhi salaf, anasema qala baadhi salaf adraktu aqwaman la yazidu dukhulu ramadhana min a'malihim shay'a wala yanqusu khurujuhum min a'malihim shay'a. Nimeona watu ambao kwamba kuingia Ramadhani haizidishi chochote katika mazuri yao, na kutoka Ramadhani haipunguzi chochote katika mazuri yao. Hivi mfahamu nini hapo? Yani Ramadhani ikiingia haizidishi Ramadhani chochote katika mazuri yao, na Ramadhani ikiondoka haipunguzi chochote katika mazuri yao. Tunachotakiwa tuelewe ni kuwa hao walikuwa wakiifanyia kazi neno la Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Vile walivyokuwa wakitekeleza ibada kabla Ramadhan, ndivyo walivyokuwa wanatekeleza ndani ya Ramadhan, na ndivyo watakavyobakia wakitekeleza hata baada ya Ramadhan. Hao ndio walikuwa ni wema. Wao walikuwa ni kama almasi, popote itakapowekwa ishiki kutu. Lakini sisi ni kama chuma, tukiketi nje tuko wazuri, lakini tukiingizwa ndani ya maji tuchukui muda, twawa ni wenye kutu zaidi. Tukiwa ndani ya Ramadhani tuwa wazuri, lakini ikitoka Ramadhani tukaingia miezi mingine tushika kutu, tuwa waovu zaidi. Anasema raa Wahb ibn al-Wardi qauman yadhhakuna fi yawm Eid. Huyu Wahb ibn al-Ward aliona watu wanacheka siku ya Eid.
Faqala, akasema, in kana haulai tuqubila minhum siyamuhum fama hadha fi'lu shakirin wa in kana lam yutaqabbal minhum siyamuhum fama hadha fi'lu alkhaifin. Wale wanaocheka, iwapo kinachowapelekea wacheke ni kuwa funga yao imekubaliwa, basi kitendo wanachokifanya si kitendo cha mtu mwenye kupeana shukurani baada ya kukubaliwa kizuri chake. Na iwapo funga yao haijakubaliwa, basi kitendo wanachokifanya sio kitendo cha waoga wanaoogopa matendo yao kutokubaliwa. Anasema Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, inna Allah ja'ala shahra Ramadhana midmaran li khalqihi yastabiquna fihi bi ta'atihi ila mardatihi fasabaqa qaumun fafazu wa takhallafa akharuna fakhabu fal'ajabu min al-la'ibi ad-dhahik fi al-yawm alladhi yafuzu fihi al-muhsinun wa yakhsaru fihi al-mubtilun. Anasema Allah amejalia Ramadhani ndio dhamiri inayowainusha watu nyoyo zao kufanya mazuri, viumbe wote wanakimbilia kumtii Mola wao na kupata radhi za Mola wao. Baadhi yao wamekimbilia wakafaulu, na wengine wamezembea wakafeli na wakapata hasara na kuangamia. Ajabu ni kwa yule anayecheza na kucheka siku ile ambayo kwamba watafaulu wale wazuri na watapata hasara wale waovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema lisaimi farhatani, anayefunga yuko na furaha aina mbili, furaha wakati wa kufuturu na furaha wakati watakapokutana na Mola wao. Siku ya Idi, aliyefunga sawa, aliyefunga vibaya, aliyefunga na yofungua na sigara, aliyefunga na yofungua na alele, aliyefunga na yuendelea kufanya yote maovu, siku ya Idi sote tutakuwa na nini? Na furaha. Farhatun inda fitri, kila mmoja ataipata. Lakini swali, farhatun inda liqa'i rabbih, je, ni yoyote aliyoacha kula na kunywa ataipata furaha hiyo? Siku tutakapokutana na Mola wetu, wale waliofunga watapata furaha. Je, yoyote aliyefunga atapata furaha hiyo? Na je, sisi tuizingatia furaha gani? Furaha ya wakati wa Idul Fitri, wakati wa kufuturu, ama furaha wakati ile tutakapokutana na Mola wetu Allah tabaraka wa taala? Furaha ipi ndio unaipatia thamani zaidi? Furaha ipi ndio itakupatia manufaa zaidi? Mimi na wewe tuketi chini tuzingatie zaidi. Dakhala rajulun ala amiri almu'minin Ali radhiyallahu anhu yawma Eid al-Fitr. Mtu alimuingilia Amir almu'minin Ali radhiyallahu anhu, alikuja nyumbani kwake na huyu ni president wa Waislamu. Fawajadahu yatanawalu khubzan fihi khushuna, akampata president wa Kiislamu yuwakula mkate ambao kwamba umekauka na umejikunja zaidi, yani umenyauka. Faqala ya amira almu'minin yawmu idin wa khubzun khashin, siku ya Idi na mkate kama huu uliokauka. Faqala Ali, Ali akasema alyawmu eid man qubila siyamuhu wa qiyamuhu. Kweli leo ni siku ya Idi, lakini kwa yule aliyetakabaliwa kisimamo chake na ufungaji wake. Idun man ghufira dhanbuhu wa shukira sa'yuhu wa qubila amaluhu. Leo ni Idi kwa yule ambao kwamba amesamehewa dhambi zake na amepewa shukrani kwa bidii yake na imekubaliwa amali yake. Alyawmu lana idun wa ghadan lana eid, leo kwetu ni Idi na kesho kwetu ni Idi. Wa kullu yawmin la yu'sa Allah fihi fahuwa lana eid, na siku yoyote ambao kwamba asiwi Allah ndani yake, basi siku hiyo kwetu ni Idi. Kwa hiyo Idi ni kwa yule ambao kwamba anakimbilia kumtii Allah tabaraka wa taala, lakini yule anayemwasi Allah huyo ana Idi. Laisa al-Eid liman labisa al-jadid, lakin al-Eid litaib, lakin al-Eid liman khafa al-wa'id, laysa al-Eid liman tabakhara bil-'ud, lakin al-Eid litaib alladhi la ya'ud, laysa al-Eid liman rakiba al-mataya, lakin al-Eid liman ghufira lahu al-khataya. Si Idi kwa anayevaa nguo mpya, bali ni Idi kwa yule atakayeogopa siku ile tutarudishwa kwa Allah kuhesabiwa. Si Idi kwa yule ambaye kwamba anabadilisha vipando vizuri vizuri, bali ni Idi kwa yule ambaye kwamba atakuwa amesamehewa madhambi.
Sio Idi kwa yule ambaye kwamba yeye yuwafanya yote mazuri, lakini ni Idi kwa yule ambaye kwamba atamfurahisha Allah. Ikiwa tuamini siku ya Idi ni siku ya furaha, basi tufanye bidii na Mola wetu siku hiyo awe ni mwenye kufurahika, bali tusiwe ni mwenye kumghadhibisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa kana ba'dhu salafi yadhharu alayhi alhuzn yawma Eid alfitr fayuqalu lahu innahu yawmu farahin wa surur fayaqulu sadaqtum walakinni 'abdun amarani mawlaya an a'mala lahu 'amalan fala adri ayaqbaluhu minni am la. Na mmoja katika watu wema na baadhi ya masahaba na watu wema, ilikuwa ikifika siku ya Idi inadhihirika kwao huzuni na kutokuwa na furaha. Mtu anaambiwa leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya Idi, anajibu asema kweli leo ni siku ya furaha na ni ya Idi, lakini mimi ni mja Mola wangu ameniamrisha nitekeleze jambo, nimelitekeleza ndiyo, lakini sijui ya kuwa jambo hilo Mola wangu amelikubali ama amelikataa. Hii tupo funzo ya kuwa usijigambe kwa yote mazuri unayoyafanya, wala usifurahike kwa chochote kizuri unachokifanya, kwa sababu jambo lolote zuri halina manufaa kwa yoyote aliyelifanya lile zuri mpaka pale Allah tabaraka wa taala atakubali zuri ulilolifanya. Na hakuna yoyote yojua ya kuwa amekubaliwa ama hajakubaliwa. Ndio ukaona watu wema, ilikuwa mtu asema lau mimi nitaswali rakaa moja tu nijue ya kuwa Allah ameikubali hiyo rakaa moja kwangu, nitamwomba Mungu anijalie nife wakati huo huo kwa hiyo rakaa moja aliyonikubalia. Je, mimi na wewe tupata ujasiri vipi? Mbona sisi tukifanya lolote zuri tumfanyia Allah manni? Mimi nafunga, mimi na hiji, nafanya umra, natoa zaka, natoa sadaka, kwa nini nikose pepo? Kwani haya ndio yanatufanya tupate pepo? La, ni rehma ya Allah peke yake ndio inatufanya tupate pepo. Ni rehma ya Allah peke yake ndio inatufanya tupate pepo. Hivi nyinyi tujiulizeni maswali, mtoto wako tu uliomzaa wewe ukimpatia kazi wamlipa? Mtoto wako uliomzaa wewe, baba wa mama, ukimpatia kazi ya kufanyia huo unamlipa? Au mnaandikishana agreement, mimi nikikutuma dukani lazima nikulipe 1000? La, kwa sababu ni wako umemzaa, si ndio? Je, yule aliyokuumba kwa nini ufanye mazuri kisha yeye lazima akulipe? Kwa nini? Ikiwa uliomzaa humlipi kwa sababu umemzaa, je, aliyokuumba kwa nini akulipe kwa sababu wafanye mazuri? Kwa nini? Hii ni ishara ya kuonesha Allah ni mwingi wa rahma. Hii ni ishara ya kuonesha Allah ni mwingi wa kushukuru. Hakuna chochote kizuri utakachokifanya ili Allah kulipe, wakati kitu unachotumia wewe uweze kufanya alichokuamrisha Mungu ni kitu ulichopewa na Mungu. Ukitumia miguu, ukitumia mkono, ukitumia oxygen, ukitumia mdomo, ukitumia macho, ukitumia chochote, hakuna chako unachotumia. Lakini pale unapomwambia bosi nilipe, utamwambia natumia wakati wangu, natumia elimu yangu, natumia experience yangu. Mungu je, watumia nini chako mpaka Mungu akulipe? Ndio mimi nikasema tufanye vyovyote vile. Allah alikuwa astahili kutulipa, lakini ni rehema yake Allah tabaraka wa taala. Sasa sisi ndo tujibidiishe, tutoe shukurani. Ikiwa mtu anayekufadhili kukufanyia mazuri, utakataa kumaasi wewe. Huyu Ramadhani alinipa bahasha, alikaftari huyu, alinifanyia ihsani, ameniletea ration, akwambia nenda sehemu fulani unichukulie kitu fulani, utaenda mbio kwa sababu amekufadhili. Ni nani anayekufanyia mazuri kuwashinda hawa wote? Je, hawa walivyokufanyia wafadhili na Allah tabaraka wa taala, ni nani amefanya makubwa? Mbona hawa binadamu wakitufadhili tunachowafanyia kwa faida yao si faida yetu, twakimbilia. Lakini Allah ametufanyia mengi mengi mazuri, twatumia neema za Allah kumaasi Allah badala ya kumshukuru yeye. Hal jazau lihsani illa lihsan, haijakuwa malipo mazuri mazuri mfano wake.
Itosheleze kuwa ni neema kubwa tuliyoipata sisi kuwa wazima na afya kuanzia mwanzo wa Ramadhan mpaka mwisho wa Ramadhan. Na tujiulize swali, mimi na wewe tutamshukuru vipi Mola wetu kwa neema hii? Je, wale waliofariki Allah amewachukia akakupenda wewe zaidi? Je, wewe ulimuonga Allah ndio akukupatia muda ukiipata Ramadhani hii? Hiyo yote ni neema Allah ametupatia. Ni wajibu wetu tumshukuru Allah na tujiulize mimi na wewe, afala nakunu abdan shakirin? Hivi kwa nini sisi hatuwezi kuwa ni waja wenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa yale yote mazuri ambayo kwamba ametufanyia Allah tabaraka wa taala? Namaliza na maneno haya ya Anas ibn Malik rahimahullah taala radiyallahu anhu, lilmu'mini khamsatu ayat. Mu'min yuko na idi ngapi? Idi tano. Mu'min yuko na idi tano. Tofauti na ile idi tunasema kwamba sisi tuko na idi mbili. Inna Allaha qad abdalakuma bihima qad abdalakum bihima khairan minhuma. Allah amebadilishia kupitia hizo siku mbili zaidi za hao wasiokuwa Waislamu, siku mbili amewapa ambao kama ni bora zaidi, Eidul Adha wa Eidul Fitr, si ndio? Lakini sikia Imam Malik wasema idi ni gani? Alafu tujiulize, je, mimi na wewe idi hiyo tushawahi pata? Na hii inaokuja itakuwa kama hii ama itakuwa ni yetu ya kufoji? Anasema kullu yawmin yamurru ala almu'mini wala yuktabu alayhi dhanbun fahuwa yawmu Eid. Siku yoyote ambayo kwamba itampitikia mu'min, itamalizika siku hiyo na wewe hujaandikiwa dhambi, basi siku hiyo kweli ni siku ya Eid. Kabla ya kufika saa 10, tujiulize tu alfajiri mpaka salatul Eid kuswaliwa, hapo tuko na madhambi mangapi? Hatujui wengi wetu. Siku yoyote itakayopita tujaandikiwa dhambi, hiyo ni siku ya Eid. Tujiulize siku hiyo tuliipata lini mimi na wewe? Jambo la pili, al-yawmu alladhi yakhruju fihi min ad-dunya bil-imani wash-shahadati wal-isma min kaidi ash-shaytani fa huwa yawmu Eid. Siku ambayo kwamba tutatoka duniani tuko na imani, tuko na imani, tuko na shahada na tumesalimika na vitimbi vya shetani, hiyo ndo siku ya Eid. Mara nyingi mimi nasema ni neema kuwa Muislamu, lakini neema kubwa zaidi ni kufa hali ya kuwa ni Muislamu. Hiyo ndo neema kubwa zaidi, kwa sababu khairul a'mali khawatimuha. Ni wangapi wameishi ni Waislamu miaka yote wamekufa si Waislamu? Niliwahi kutana na mjamaa mmoja na miaka takriban 50, ameishi miaka yote ni Muislamu, wazazi wake ni Waislamu, watoto wake ni Waislamu, lakini amekaribia miaka 50 ameritadi. Kwa nini ameritadi? Nimekuwa mgonjwa sana, Waislamu walimu wamekuja kunisomea na kuniombea Mungu sijapona, lakini walipokuja pastor wakaniombea nimepona. Kwa hiyo ni ishara kwamba dini yao ni sahihi na ni fake. Mimi nilimuuliza swali moja tu, wewe umekuwa mgonjwa miaka mingapi? Akasema ni mwaka mmoja na nusu tu. Hiyo miaka yote ulioishi katika uzima, ni nani alikupatia huo uzima? Yule Allah alikupatia uzima miaka hiyo yote mpaka umekaribia 50 saa hii. Kwa muda wa mwaka mmoja na nusu ulipata ugonjwa umemsahau huyo kwa sababu ya mwaka mmoja na nusu. Wewe hata kama ni Mkristo, si wasoma katika Bible, Ayubu alikuwa na ugonjwa zaidi ya miaka 10. Ayubu alikuwa na ugonjwa zaidi ya miaka 10. Akasema naona haya mimi kumwomba Mola wangu aniondoshee huu ugonjwa, naona haya. Mpaka pale familia yake ilivyomtoroka ndo alibidi aombe, kwa sababu aliona yeye ni mtihani kwa familia yake. Kwa nini ona haya? Mola wangu umenipatia mali, umenipa watoto, umenipa neema zote kwa muda wa miaka zaidi ya 20. Sasa hii kwa miaka 10 tu mimi nakimbilia tayari kukuomba. Ilikuwa kila wakati yofikiria zile neema alizokuwa amezipata zaidi ya miaka 20. Sasa yuona haya kuinusha mikono kwa miaka 10 tu ama 10 na kwa mtihani waliopewa. Lakini akabakia hivyo hivyo, mimi niko katika msimamo wangu. Kwa hiyo si neema kuishi ni Muislamu, neema kubwa ni kufa hali ya kuwa ni Muislamu. Na mimi na wewe hatujui vipi tutakufa. Yule tuliokuwa tunamkejeli jana ni kafiri, amekufa ni Muislamu, na yule anayemkejeli mwenzake ni kafiri, amekufa hali ya kuwa hana Uislamu. Allah peke yake ndio yajua mwisho wangu na wako utakuwa vipi. Idi ya tatu, al-yawmu alladhi yujawizu fihi as-sirat wa ya'manu min ahwali yawm al-qiyama wa yukhallasu min aidi al-khusumi waz-zabaniya fahuwa Eid. Si kwamba utapita bridge iliyoko juu ya moto. Sisi tutashangaa na Wachina kuweka bridge juu ya bahari.
Lakini mbona hatushangai na Mola wetu ataweka briji juu ya moto, briji juu ya moto. Hili ni jambo la kushangaza sana, na Allah ni muwezo wa kila kitu, anaweka briji juu ya moto. Kila mmoja apite, amali yako ndio itakufanyia wepesi kupita ama itakufanyia uzito kupita. Siku hiyo tukivuka hapo, basi hiyo ni siku ya Idi. Si Idi ya nne asema yaumu alladhi yadkhulu fihi aljanna wa ya'manu min aljahim fa huwa yawmu Eid. Siku utakaoingia peponi upate amani na moto, siku hiyo ya Idi. Mwisho alyawmu alladhi yanzuru fihi ila rabbih fa huwa yawmu Eid. Siku ambayo kwamba mtu atamtizama na kumwangalia Mola wake, siku hiyo ndo siku ya Idi. Nitawapigeni tu mfano mdogo. Kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba waumini watamuona Mola wao ndani ya pepo. Kuna baadhi ya watu hawaamini, lakini kweli kulingana na akili aliyokupatia Mola wako itakuwa ni uadilifu na usawa zaidi. Allah waadhibu watu kwa sababu hawajamwabudu wakati watu hawa hawajamuona. Allah waneemeshe watu kuingia peponi kwa kuwa wamemwabudu wakati hawa waumini waliomwabudu hawajamuona na hawatamuona tena hata peponi. Kweli itakuwa ni uadilifu hiyo? Yaani wewe ubakie miaka yote umwabudu Allah, muabudu Allah, muabudu Allah, kisha wahukumiwa mashaallah umefaulu ingia peponi, lakini hautamuona yule uliokuwa ukimwabudu. Kweli itakuwa ni usawa? Ati Allah haonekani? La, Allah kuonekana ndo neema kubwa iliyoko peponi, na Allah kuziwia makafiri wasimuone ndo adhabu kubwa iliyoko motoni. Ndo Allah asema katika Qur'an, innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, wao wataziwiliwa wasimuone nani? Allah. Ikiwa hawa makafiri wameziwiliwa wasimuone Allah, na sisi tupate itikadi kwamba waumini pia hawatamuona, itakuwa kuna adhabu gani kwao? Adhabu hiyo ambayo kwamba ni yao wameziwiliwa wasimuone Allah, pia waumini itakuwa wameipata peponi, ili iwe ni adhabu kwao. Wao wanaziwiliwa wasimuone Allah, na waumini watamuona Allah tabaraka wa taala. Wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa hiyo siku hiyo tutakaomuona Allah itakuwa ni siku ya Idi kwetu. Je, sisi tutataka Idi hii ama tutataka Idi ya kukesha klabu na kwenda Mama Ngina na kutoka outing na magirlfriend? Sisi tutasema haya yatafanyika siku ya Idi, lakini si mbali. Haya hata yanafanyika Ramadhani baada ya watu kufuturu, badala watu waende kwa swali, watu watoka na magirlfriend wao wanatembea barabarani bila wasiwasi, wameshikana mikono. Lakini ingekuwa wanaofanya haya katika Ramadhani ni Mary na John, wanaonekana barabarani wameshikamana mikono, wametoka outing, sisi tungeinusha hamasa nyingi sana. Lakini wanaofanya ni Muhammad na Fatima, yaonekana kawaida. Ndio mimi nasema dini yetu tuipeleka Kiswahili, hatuipeleki kidini. Mimi na wewe turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tumuombe Allah tutakabalie yale tuliyoyafanya, na atufanyie wepesi kuyafanya yote yanayomridhisha, atufanyie uzito kuyafanya yote yanayomghadhibisha, na azidi kutudumisha kwa yale anayoyapenda na kutuweka mbali kwa yale yote anayoyachukia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين.